Kisugu, mchezo umetamatika hapa hii leo, Coastal Union dhidi ya Simba, sare ya 2-2. Mchezo unaozungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani. First half sisi tulicheza vizuri, tukapata goli mbili za kuongoza. Second half Coast wakaja wakaiteka mechi, wakacheza vizuri, wakasawazisha goli mbili. This is football, mpira wa miguu. Matokeo ambayo sisi kama mashabiki wa Simba tumekubali, tunasema Ruto continue, mapambano yanaendelea, bado tunaendelea kusupport timu yetu kwa sababu najua ndio kwanza mechi ya tano, ligi ni marathon, kikubwa kuendelea kuisupport timu, lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu.
Wanasema hii leo ni kama overconfidence ndio ambavyo imewaharibia. Hii wewe unaizungumziaje?
No, mimi nafikiri kwamba ni matokeo tu ya mchezo wa mpira wa miguu. Wachezaji walikuja kwa kupambana kubwa kuhakikisha kwamba tunapata point tatu. Lakini otherwise siku zote tunasema kuna jitihada na kuna kudura. Jitihada ilifanyika lakini kudura imekwenda imeamua. This is football.
Mchezo mnaelekea kwenye dabi, wanasema wameanza kutuma salamu hapo jana. Hii kwako mnaipokeaje?
Sisi kwanza kabla ya kufikiria dabi nafikiri tunakwenda kwenye break kwa ajili ya national team. Nafikiri kwanza tutaendelea kuisupport national team mechi itakavyoisha tarehe 19 tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Focus yetu, nguvu yetu hivi sasa kwa sababu watu wanakwenda kwenye break ni kuisupport team. Tuna mechi timu ya taifa, tuna mechi mbili. Nafikiri zaidi ya Kongo tarehe 10, alafu tutacheza Tanzania tarehe 15. Tukimaliza hapo tuta focus kwenye ligi. Lakini kikubwa sasa hivi kama Watanzania, kama wana Simba, focus yetu kwenye timu ya taifa, ligi bado imesimama, itakavyoanza tutajua wapi tunaanzia.
Wanasema hii ni kama imewakata upepo hii.
No, haiwezi kutukata upepo. Bado mapambano yanazidi kuendelea. Ni mechi ya tano brother, kwenye mechi 30. Zibaki mechi 25. Why unapata wapi jeuri ya kusema Simba amekata upepo? This is football. Nafikiri umeona kocha amekuja kwenye ushindani, tunapongeza. Second half wamecheza vizuri. Ndio mpira wa miguu jinsi ulivyo.
Viwango vya wachezaji.
Imekuwa vizuri, wachezaji wote bora, wachezaji wote wamecheza vizuri.
Matokeo haya ni kama Simba hamkutegemea hivi, na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakitoka sura chini wakizungumza mambo mengi kwamba kocha anashindwa kupanga kikosi na nini na nini. Hii kwako unaliona?
Hayo ni mambo ya mshabiki ambayo huwezi kumzuia. Lakini pia mshabiki anatakiwa kufahamu kwamba mpira una nini? Una matokeo. Haya ni matokeo ya mpira. Walimu wamekuja, mashabiki wamekuja, wachezaji wamekuja, dhamira na nia yao kuona timu inapata nini? Inapata point tatu. Siku zote kati ya mshabiki anaona kazi yake kubwa kuiona timu inapata nini? Inapata matokeo. Kwa hiyo kama mashabiki mwahoji wamesema hizi, otherwise this is football. Lakini dhamira na nia kubwa ya Simba kuchukua point tatu, matokeo yaliyotokea wana Simba tumeyapokea, hatuto control, mapambano bado yanaendelea.
Hili linaonyesha kwamba sasa ligi ni ngumu na hakuna mtu ambaye anaweza
Hakuna ligi nyepesi shehe. Hii ligi ya sita kwa ubora katika bara zima la Afrika. Huwezi hata siku moja ukasema ligi nini? Ukasema ligi nyepesi. Mimi naamini kwamba ligi ngumu. Sisi kama Simba tunajua ugumu wa ligi na tunaendelea kupambana inshallah. Mimi naamini dhamira ya Simba mwaka huu inakwenda kutimia, tutakwenda kuchukua champion wa NBC.
Mechi inayofuata Simba Yanga akishinda anakaa juu yenu mzee.
Mwache ashinde. Hatuko kwa ajili ya Yanga sisi tuko kwa ajili ya ligi ya NBC. Kwa hiyo kama anashinda mwache ashinde. Lakini Waswahili wanasema siku zote asubuhi kazi, jioni nini? Mahesabu. Mapambano bado yanaendelea. Au wewe shamba Yanga ubingwa?
Hapana.
Mbona umeniambia kwamba Yanga akishinda anakaa juu?
Mimi nauliza kwa sababu ya magoli ambayo yalikuwa yakipatikana, wanasema issue kubwa ni pointi 3.
Brother, tarehe 19 tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Muombe Mungu akuweke hai.
Mungu
Akuweke hai tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 19.
kinatokea nini?
Inshallah njoo uone. Dakika 90 utakuja kuona kitakachotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kisugu, kama unajiamini sana.
Hatuna pressure. Sisi tuna timu bora brother. Tuko vizuri, tumejipanga, tuko sawa sawa.
Mimi nilitegemea kuliona ili usingezungumza.
Njoo tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa shehe. NBC si ndio inapokwenda kuanza? Hapa tunakwenda break kwa ajili ya national team. Tarehe 10, tarehe 15 national team. Tarehe 19 tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa mwandishi.
Wanasema uwanja mmeanza kuwekea nuksi huu.
Nani anasema?
Chukuchuku.
Naam.
Khalid Chukuchuku, msemaji wa viongozi, uwanja mmewekea nuksi.
Anasema mtazamo wake na mawazo yake huwezi kuyaingilia na huwezi kufanyaje? Kuyatizama, kumkataza. Lakini sisi kama Simba tunajua matakwa ya Simba nini inahitaji. Tunaendelea kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa namna ambavyo wanapambana technical bench, na tunawaambia wachezaji nyuma yao mashabiki tupo, tunaendelea kuwasupport ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Mwandishi, tukutane tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
UBA TV, excellence is our signature.